Mwenyezi Mungu, kusema kweli ushindi wa leo ni muhimu sana. Nyote mnafahamu ya kwamba katika nyakati kama hizi haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Yaani ni kama kuchezea shilingi chooni. Mechi zetu tatu ambazo tunacheza hivi sasa ni mechi ambazo unachezea shilingi chooni. Tafsiri yake ni kwamba unapaswa tena shilingi yenyewe ndo hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukifanya uzembe ikakudondoka, maana yake umeangamiza familia. Ndizo mechi zetu tatu ambazo zimesalia. Tunapaswa kushinda, kushinda na kushinda tena kila mchezo ambao tunacheza. Haitakiwi kupata hata sare katika michezo ambayo tunacheza hivi sasa, kwa sababu ushindani ni mkubwa, ushindani ni mgumu, na ambaye tunapigania naye kutimiza malengo ya kwenda Champions League, na yeye yuko serious kweli kweli. Japo Champions League haiwezi, lakini anataka kwenda kujaribu moto wa Champions League. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, na sisi kama Simba tunaitaka nafasi hiyo ya kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima na sisi tufanye kweli kwenye mechi zetu. Ndio maana unaona mchezo wa leo tumeweza kuibuka na ushindi, na ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Geita Gold alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, aliweza kutukamata na tulifahamu kwa ubora wa Dennis Kitambi, kocha wao, lazima angetusumbua tu, kwa sababu ameshatusumbua sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulitarajia usumbufu wa hali ya juu sana, lakini udogo wao na utoto wao ndio ambao ukawapoteza kwenye mchezo na hatimaye wakaruhusu kugongwa goli 4. Kama wangeweza kutulia kwenye utulivu waliokuwa nao, wangeweza kukaa na composure waliokuwa nao tangu mwanzo, wangeweza kufaidika na mchezo huu, lakini wakaonesha ni kwa nini wanashika nafasi ya 15, ni kwa nini wana alama 25. Yani wakatuonesha hii leo, wakaanza kutokuwa na nidhamu, wakaanza kucheza hovyo, wakaanza kuparamia paramia watu, na hatimaye wanapata kadi nyekundu, wanadhoofika, mnyama anakwenda kumfanya vibaya. Na walifanya yote waliofanya kwa usahihi, lakini wakasahau ya kwamba wanacheza na Simba Sports Club. Sisi hata kama tumepepesuka vipi, lakini hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inashika nafasi ya 15. Hata kama tuko vibaya vipi Simba Sports, hatuwezi kufungwa na Geita Gold ambayo inakaribia kushuka daraja. Hata tungeingia kucheza wanne tu, Abel Kapombe, Shemalon pamoja na Muzamir Yasin, bado Geita Gold wasingeweza kutufunga kwa attitude waliokuwa nayo. Bahati nzuri mnyama akaenda kuonesha makucha yake, tukamfanya vibaya, tumemgonga bao 4. Ladack Chasambi mtoto wa maajabu anakwenda kambani mara mbili, na Saido Ntibazonkiza anakwenda kambani mara mbili. Mnyama anaondoka na magoli 4. Tunafurahi, vita inaendelea.
Ahmed, ulionekana kuandika makala katika mchezo uliopita kuhusiana na kiwango cha Hussein Abel, lakini leo pengine tunaweza tukasema bao la kwanza ambalo amepata Geita Gold, kwa namna moja ama nyingine yeye anahusika katika
Mimi nimefurahi Abel Hussein kufanya lile kosa ambalo amelifanya, kwa sababu linamkomaza. Yaani katika maisha yako yapende zaidi makosa yako kuliko mazuri, kwa sababu makosa yako yanakufanya kuwa bora. Kosa ambalo amelifanya, uhakika ni kwamba hatolifanya tena katika michezo inayokuja. Manake sasa anazidi kuimarika. Namna ambavyo aliufuata ule mpira, manake siku nyingine mpira kama ule ukija, anakumbuka nilifanya kosa, anaongeza umakini, aidha atapunch ama atakaza mikono kuukamata. Kwa hiyo alipofanya lile kosa nikasema yes, hasa ni muda wa Abel Hussein kupatia. Kama angeenda mechi ya leo pasina kuruhusu bao ingekuwa ni nzuri kwa upande wetu, lakini kwenye kumkomaza isingekuwa imemkomaza. Kwa hiyo sio kosa la kumlaumu, ni kosa la kumkomaza. Na watu wote bora duniani unaowaona duniani.